Salimika mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, ukurasa wa wikendi. Nyuma ya kamera tunasaidiwa naye Sharmachi Fuliru wa Ganze, Achiza Katera pamoja na Jean Marie Shokano Moloto. Tuweze kuanza na habari hizi. Waislamu mjini Bukavu wanaomba viongozi kwa ngazi ya juu waweze kujihusisha kwa ajili ya uporaji wa uwanja upande wa shule la Nidunga mjini Bukavu. Wameyasema mnamo kibarua chao walichopeana kunako ofisi jimboni Kivu ya Kusini ya serikali.
Mnamo buku lao la mahitaji walilopana kunako ofisi ya serikali jimboni Kivu ya Kusini, Waislamu wanajulisha kwamba inakuwa muda sasa tangu waanze kugundua shule la Nidunga linakuwa muhanga wa uporaji, na hawa wanaongeza kwamba kuna watu wawili wanaojipitiza kama viongozi wa Waislamu mkoani Kivu ya Kusini na wanakuwa wakiuzisha uwanja huo kwa watu wa kawaida.
Kuna watu wawili ambao ni Waislamu wenzetu ambao wameuzisha parcelle ya communauté ambayo iko identifiée ku numero SU 1510, lakini tunaomba kwa gouverneur de province apate kuturudisha katika haki yetu na kwa kuweka wale wa jamaa wawili kwenye serikali ili warépondre kwa maactes ambao wamefanyia Waislamu.
Wakati wa maongezi na Ngoma ya Kivu, wastumiwa wanatupilia mbali mashtaka hayo dhidi yao na wanajulisha kwamba ni tangu miaka 8 sasa wanakuwa wakipora uwanja huo na wao ndio wanakuwa wakisaidia kusudi wote waliopora uwanja wao waweze kurudisha. Duru ambazo tunakuwa nazo kwa dakika za mwisho linajulisha kwamba kuna ujumbe uliotuma mjini Bukavu kuendesha utafiti ili kugundua swala hilo likoje.
Habari za afya ni kwamba waganga mkoani Kivu ya Kusini wanaohusika na kutunga sindano kabla ya kuendesha operesheni ama anestesi kwa lugha la Kimombo wamealika serikali jimboni Kivu ya Kusini iweze kuwa na nidhamu ya kuwa na wasindikiza wakati wanakuwa wakitumika kazi hizo. Ujumbe huo umetolewa wakati wa kusherekea sikukuu ulimwenguni ya kutunga sindano kabla ya operesheni inayosherekewa kila tarehe 16 ya mwezi wa 10. Kunako sherehe hizo mambo mengi yameonekana kuendeshwa na waganga hao wanaotumika kazi za kuokoa maisha ya watu. Upande wake Buhendwa Mugisho Placide ambaye ni kiongozi wao mkoani Kivu ya Kusini anajulisha kazi wanayotumika ni ngumu na ndio maana serikali inapaswa kuzamirika kuwa na wasindikiza. Aliojiana na mwenzetu Sharma Chefuliru Waganze.
Tunasherehekea Journée mondiale ya anesthésie mudunia nzima, na tuliona kama hatutapitisha ile journée bure hapa ku province yetu ya Sud Kivu, na déjà tulisha kuwa na kikundi ya batechnicien anesthésiste hapa ku province ya Sud Kivu, hata vile na ni kikundi yenye iko ku niveau national, shi tuko représentation seulement provinciale. Tuliona ile journée tuifanyie katika mahopitali yetu. Tulifanya apostolat, tukasema tunafika hospitali moja, tulichagua kliniki universitaire ya IOB kufanyizia ile apostolat ya kupana anesthésie bure na kutunza bure bila kulomba hospitali tulipe, na kutunza wagonjwa pia bila kuwalomba watulipe. Alors tunafurahi sana na tunashukuru kwanza hospitali au clinique universitaire IOB kwa kutupokea. Tunashukuru spécifiquement département ya chirurgie yenye iliitika kutumika na sie, hata leo ni samedi, lakini waliitika, walijisacrifier na tunashukuru sana. Wa anesthésiste wote wetu wenye wametumika na wenye hawatumike, ni mimi nawasouhaiter bonne fête de la journée mondiale de l'anesthésie.
Na tukibaki tu mnamo sekta ya afya mkoani Kivu ya Kusini, shirika Lion Club imetoka kugawa vifaa vya kutibu magonjwa ya kisukari kwa wagonjwa upande wa Nyantende pamoja na Labota. Yote yameendeshwa hii wikendi. Mengi tutagundua pamoja katika ripoti yake mwenzetu Christian Mukenge.
Nyantende katika wilaya ya Kabare ambapo kugawanya dawa ilianzia, klabu ya wenye kusumbuka na magonjwa ya kisukari wamepokea 500 tijet, wamepokea tijet 500 pamoja na glucometre 20 ili zipate kuwasaidia wenye magonjwa ya kisukari wanaotunziwa Labot kwenye Centre de Sante Bedom yake ya Belchiza. Wao wamepokea glucometre 10 pamoja na tijet 100 ili ipate kuwasaidia. Kiongozi wa kamisheni ya magonjwa ya kisukari kwenye Lions Club anafahamisha ya kwamba msaada huo unavizia kufadhili matunzo ya wale wanaougua magonjwa ya kisukari jimboni Kivu ya Kusini. Upande ya wagonjwa walishukuru kwa msaada huo ambao inakuja kujibu kwa ombi ambazo walikuwa nazo, alifahamisha kiongozi wao.
Antuka tuwezi sema Mungu awasaidie, puisque isikuwe ya mwisho. Leo ni mara pili tunapopokea wanatusaidia, na leo ndio wanatuletea vya mingi zaidi. Tunasema tunapiga mikono hata mara elfu, bazidi kusaidia makundi zingine za diabète huku kwetu Bukavu. Alevar macentres ni za mingi. Tunasema asante kwa kutupatia maglucomètre, matigettes.
Kwake liwali wa Lions Club anafahamisha pia ya kwamba Lions Club sio muungano wa wachawi kama vile watu wa moja wa moja ufikiri, ila ni kundi ya watu ambao waliungana kwa nia nzuri ili wapate kusaidia. Tufahamisha ya kwamba matunzo ya bure ya macho ya wagonjwa wa kisukari inaandaliwa kwenye kliniki Edvision hapa mjini Bukavu na inahifadhiwa na Fondation Lions Club.
Habari zingine ni kwamba watoto, binti, wanawake wanaalikwa kutumia vizuri mitandao ya kijamii ili kuweza kujitafutia nafasi katika ulimwengu kutokana na teknolojia ya kisasa. Ujumbe huo umetolewa na shirika la kukinga haki ya mabinti katika lengo la kusherekea siku kuu ulimwenguni ya mabinti tu ambayo inakuwa hapa mjini Bukavu ikisherekewa katika mashirika mbalimbali.
Mnamo sherehe hiyo, vijana binti walifunzwa namna gani ya kutumia mitandao, namna gani wanaweza kujipatia opportunity ya kupata vitu mbalimbali na ujuzi katika mitandao. Kwalo shirika Sojepef, vijana binti wanatakiwa kuchukua nafasi kubwa wanapotumia mitandao, waongeze ujuzi na sio kwa mambo yasiyokuwa na busara. Nyota Chiza, kiongozi wa Sojepef, anarudilia lengo la sherehe hiyo.
Siku ya leo tulipenda kujulisha kubafie que namna gani banaweza lomba droit zabo mbele ya autorité. Banapasha kulomba hizo droit zabo mu cadre ya sie tunabasensibiliser na tunabaonesha, kisha après hapo banaangalia kisi gani batenda revendiquer zile madroit zao. Tulibapa mafundisho. Ile mafundisho itabaonesha kisi gani batalomba ile madroit zao.
Mafundisho gani? Asante.
Ndio.
Vijana binti waliofaidi na majifunzo hayo wanashukuru sana shirika hilo. Hawa wanapenda kuona siku moja wawe wanawake shujaa.
Napashwa ambia ba jeune fille benzangu gisi tusikuwe na jiminimiser sana, tukingali na place ya mingi, tukingali na occasion ya kujua bya mingi, tukingali na occasion ya kufanya bya mingi maisha, car association yelikuja inatupermettre kuvivre madroit zetu tulikuwa tushapoteza pendant longtemps. Madroit ze bazazi yetu batate habakuweza kuvivre, mais shie tunapata ile occasion ya kuzivivre.
Tujulishe kwamba shirika Sojepef inakuwa ikitumika kwa kukinga haki ya binti.
Tuhitimishe na habari za kazi za pamoja mchini Bukavu. Ikulu ya meya wa jiji inaalika wakaaji waendelee kuheshimu mida ya kazi za pamoja ama salongo kama ilivyopangiliwa na viongozi wanaoongoza mkoa wa Kivu ya Kusini. Huyu amesema wakati wa kazi za pamoja zilizoendeshwa upande wa soko la Bichi Mwanzi, nafasi wanapouzisha mchanga. Darius Sumuni Mukunda ametumia nafasi hiyo kualika watu, umoja ni nguvu, utengano madhaifu, wote kwa pamoja wakiweka mkono fasi moja kwa kutumika kazi hizo za pamoja inaweza ikasaidia kwa kurudisha sura safi ya jiji la Bukavu kama ilipokuwa hapo awali. Na amealika vile vile wakaaji wote waonekane kujiorozesha kunako magari zinazohusika na kuondoa uchafu kusudi waache kuwa wanatupa uchafu kiolela.
Viongozi wa tabaka za msingi wamealikwa pia kufuatilia wakahaji wanaokuwa mnamo sekta zao, ikiwa mtaa, aveni, kata na hata manyumba kumi. Wamealikwa kufuatilia masuala ya kazi za pamoja mnamo eneo wanazoongoza ili kila mkahaji achangie kwa usafi wa jiji la Bukavu. Wakati wa mahojiano na wapashaji habari mjini Bukavu, Darius Sumuni Mukunda amebaini yeyote atakayeshikwa atakula jeuri yake, sababu serikali itakuwa inafuatilia masuala ya kazi za pamoja tangu leo. Mwisho wa matangazo Swahili kunako runinga. Mungu akubariki. Hatuna budi kukutakia wikendi njema. Kwaherini.